Kuweka hii issue mezani na ifanyiwe kazi ili watu wote twende kwenye uchaguzi tukiamini kwamba tuko kwenye mazingira fair kwa wagombea na wapiga kura. Lakini pia tunataka mawakala wasiapishwe na wakurugenzi. Tunataka mawakala waapishwe na vyama vyao, kwani huko ndio wanaenda kusimamia kura zao. Hawaendi kusimamia kura za mkurugenzi, wanasimamia kura za vyama. Vyama vipo kikatiba, kisheria. Kwa hiyo vyama ndio viapishe mawakala wake, sio mkurugenzi anaapisha. Mkurugenzi wa CCM anaapisha mawakala wa Chadema, kwa sababu wote tunajua wakurugenzi wote wanaosimamia chaguzi ni CCM. Hata mkurugenzi wangu wa halmashauri ya jiji Mbeya sio dhambi, yaani tunajaribu tu kutoa proof. Mkurugenzi wangu wa halmashauri ya jiji Mbeya ameondoka, ameacha jiji, ameacha kazi ya ukurugenzi, ameenda kugombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, my brother Nchimbi. Kwa hiyo wao ni wakurugenzi wote ni CCM, hawawezi kutuapishia watu wetu na kadhalika. Lakini pia tunataka mawakala wetu waruhusiwe kuingia na simu vituoni ili wawe na uwezo wa kuwasiliana na mgombea wanayemwakilisha kule ndani. Kama kuna changamoto, kama kuna chochote kinatokea, waweze hata kutuma message kwa kupata msaada. Wagombea mawakala wetu wanapigwa ndani ya vituo, wanapigwa ndani ya vituo, nje hatujui kwa nini wanapigwa, inakuwaje? Wanachofanya Chama cha Mapinduzi, kama unatokea uchaguzi, wana haya mawakala kutoka vyama vingine. Kwa hiyo unaweza ukaona pale huyu wakala wa CCM, huyu wa Chadema, huyu sijui wa chama gani, huyu wa chama gani. Wale wengine wa chama tofauti wote ukiacha Chadema, unakuta sio wa upinzani, ni wa mawakala maajenti wa CCM. Kwa hiyo chochote kinachotokea ndani ya kituo dhidi ya wakala wa Chadema anakuwa yuko peke yake. Sasa asipokuwa na simu, madhara yanakuwa makubwa sana, watu wetu wanaumia. Kwa hiyo watu wetu waruhusiwe kuingia na simu ili waweze kutoa taarifa nje, chochote kibaya au hata kizuri kinachotokea kule ndani, ikiwemo taarifa za mapema za matokeo kabla hayajachakachuliwa. Hivi ndivyo tulivyokuwa tunafanya mwaka 2010. Tulikuwa na center, mawakala wetu wana simu. Kila wakala akimaliza kuhesabu tu pale, hajasubiri hata kubandikwa, tayari ameshatuma kwenye center, na sisi hatutangazi, tunasubiri kuoanisha. Kioanisha matokeo yakitoka unakuta sawa sawa, tunakuwa fair wote, tunakuwa na amani, uchaguzi unakuwa umefanyika vizuri. Lakini pia mawakala wetu wapewe fomu za matokeo halali kwenye vituo vyao, sio ujanja ujanja. Matokeo hayabandikwi kwenye vituo. Badala ya msimamizi kubandika, anakuja kubandika matokeo, anakuja kubandikwa na OCD. Nimesikia juzi wanasema Lissu katika vitu ambavyo Lissu anashutumiwa ni kuongea uongo kwamba polisi wameshiriki sijui kuiba kura, lakini haya mambo yapo na tunashtaki kila siku, tunaripoti kila siku, video clips zinasambaa kila siku, Kawe kwa Imam Dee, kila mahali haya mambo yanaonekana. Sasa tukiyasema badala ya kuyajibu au kuyafanyia kazi, mnakimbilia kutukamata. Mtakamata wangapi? Mtakamata wangapi? Lazima tuwe civilized sasa. Nchi ni yetu sote, lazima tufanye vitu sahihi. We must do the right thing for this country. Sasa nini kifanyike? Call for action.
Nashauri Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi isitishe mchakato wa uchaguzi iliyotangaza mpaka pale tukae na reforms zinazotakiwa zipatikane kwa faida ya taifa. Pili, Rais Samia asiingize nchi kwenye uchaguzi na kupoteza mabilioni ya fedha za Watanzania kwenye jambo ambalo halina baraka ya Watanzania wenyewe, kwani wananchi walio wengi wanataka reforms. Tusiingie kwenye zoezi hili muhimu linaloamua amani ya nchi wakati nchi ikiwa imevimba. Chaguzi ndio custodian, uchaguzi ndio mlezi wa amani, uchaguzi wa kidemokrasia ndio mlezi wa amani kwenye mataifa. Mataifa mengi amani inavurugika, chanzo kinakuwa kwenye masuala ya uchaguzi. Ndio amani za nchi nyingi zinavurugika, nchi zinaingia kwenye matatizo, nchi zinaingia kwenye machafuko. Hakuna haja ya kunishiana misuli kila siku. Inapobidi tukae mezani, tuzungumze, tusonge mbele kama taifa lililostaarabika, civilized nation. Sasa watu watasema kuna kwa sababu tunajitahidi, sio tu tunaongea, mpaka tunaongea hapa tumeshajitahidi sana kwa.